Kwa ujumla ni kwamba hao sio malaika, ni binadamu, wana mapungufu yao, lakini kwenye siasa hatuchagui padri wala askofu. Kwenye siasa chagua mtu ambaye anaweza kuwa na mlengo wa mmoja na mwenzake, wakaa pamoja wakafanya kazi wakiwa na mawazo ya pamoja. Yes, kutofautiana kunaweza kuwepo kidogo, lakini yale mambo ya msingi kuhusu demokrasia, uhuru, haki za watu naweza kuwafanya kwa pamoja. Chadema ni chama ambacho kimepambana toka miaka mingi sana. Misingi yake mikubwa ni haki, uhuru, demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo katika misingi hiyo minne hiyo nimewafanya watu wote wakipenda chama na kuungana humo ndani. Sasa lazima usome misingi kwanza chama ndio ujiunge. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wamefanya kazi kwa pamoja na kazi imekuwa nzuri na kila mmoja na mchango mkubwa wa chama hiki, tena mchango mkubwa kweli kweli. Ukimwangalia Mheshimiwa Mbowe amepambana zaidi ya miaka 20 katika harakati zake zote, akipata tangu akiwa kijana. Kapambana sana kufika mpaka alipofika hapo. Mheshimiwa Lissu pia naye ameanza miaka toka 95 huko, uchaguzi wa kwanza vyama vingi vya siasa, amepambana mpaka alipofika hapo. Ila kwa sasa hasa kwenye uchaguzi huu na mazingira tunayo sasa hivi hapa, mimi nimedeclare wazi kwamba nawapenda wote, lakini naweza kumchagua kwa wakati huu Lissu. Anaweza kufaa sana kiongozi chama chetu kuwa mwenyekiti.
Kwa nini Lissu?
Lissu kwa sababu ya aina ya hulka zake, siasa imemvuta, imemsogeza, mazingira yanamhitaji. Katika mazingira ya siasa za kiimla, za utawala wa kuvunja sheria, haki za binadamu, kutofuata miongozo, matamko ya mtu mmoja ndiyo inakuwa sheria ya nchi. Nadhani ni muhimu sasa tupate mtu mwenye uwezo kuwalazimisha hawa watawala wafuate sheria, wafuate katiba. Na Lissu kazi anaiweza.
Kulazimisha watawala?
Yes, anaweza. Kama akifanikiwa Lissu kupata mwenyekiti, ametangaza wazi sera zake wazi wazi, ni mabadiliko kuanzia ndani ya chama chenyewe na kumove kwenda nje. Ndio maana hiyo no reform no election. Kwa hiyo yeye anaamini kwa mabadiliko, na kwa kweli kusema kwetu tulivyofikia tunahitaji mabadiliko makubwa sana, tena makubwa kweli kweli, kwanza ndani ya chama chenyewe, ili kuleta ushawishi mkubwa kwa jamii. Tena jamii miaka mingi imekuwa ikishawishika na chama chetu hiki kwa nguvu kubwa sana. Unaona michango yake, uungwaji mkono, wanavyotupigia kula, kupata wagombea wazuri, kuwashawishi wasomi, wanaharakati mbalimbali, mawakili, diaspora, wanahabari, kimewashawishi. Lakini mwishoni mwa Mbowe hapo watu wengi wameshawishika, wasomi wengi wamejitoa, wamekaa pembeni kama ya Profesa Safari, wanaharakati wengi wame give up, mawakili wengi wamekaa pembeni kama kina Mwabukusi. Kwa hiyo nahitaji nafikiri mtu mwingine wa aina nyingine kuwavutia na kushawishi wasomi, hasa vijana na wazee, kukiunga chama hiki na asasi za kiraia, ili tuongeze nguvu ya kudai mabadiliko. Kudai mabadiliko sio peke yako, atokee kiongozi mwenye ushawishi wa jamii, mwenye uwezo kupushi mambo yaende, na jamii muamini kwa uadilifu wake, ukweli wake na misimamo yake sio badilika badilika.
Mbowe mtu mwenye busara zaidi, Lissu mkorofi, mlopokaji. Unakubaliana na sentensi hii?
Kutoa ulopokaji,
Si mimi.
ukorofi nakubali.
Ukorofi.
Nakubali.
Kwa hiyo unamuunga mkono kiongozi mkorofi?
Katika mazingira hayo mkorofi nafikiri ni sehemu ya muhimu sana. Tuko kwenye mazingira ambayo wakorofi ndio wanaweza kusurvive, wapole wanaweza kuliwa nyama. Kwa mazingira ambayo sio kuwaogopa, wakuogope. Kwa mazingira ambayo ukikinukisha wanakinukisha. Mazingira ambayo wakiwa nani hii mna wanani hii. Kwa hiyo mazingira haya yanahitajika wakorofi. Kwenye Bible Mungu anasema mimi ni mpole kwa wapole, ni mkorofi kwa wakorofi. Kuna wakati fulani kwenye Bible kulikuwa na wafalme wakorofi sana kama kina Ahabu.
Mungu anatuma kina Elia, nabii mkorofi hasa, shughulika naye. Ahabu mbona alinyoka? Kwa hiyo wakati fulani nabii na ni mfalme akiwa mpole anatuma watu kama wafalme kama kina Yeremia, wana hekima zao na busara zao, wanalialia na nini na nini na nini. Mfalme mwenyewe pia ni mpole. Mfalme mkorofi, Mungu anamtuma nabii mkorofi, utanyoka tu mbona? Elia anafunga mvua, anakuambia hutapona. Unaelewa? Wewe ndo mtabishaji. Yesu aliwahi kumwita mfalme mmoja, kamwambieni mbweha, leo nipo na kesho nipo. Kamwambieni mfalme aambiwe ni mbweha. Yohana akamwambia askari, enyi uzao wa nyoka na wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu? Toshekeni na mishahara yenu. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tunamhitaji mtu ambaye ukimgusa, nasema single touch double manifestation. Unamgusa mara moja unapigwa mara hii.
Mara mbili.
Sasa ili usalama usiguseguse. Na ndio siasa unahitaji kwa sasa hivi yani. Sio watu wanauawa, unaweka hekima. Watu wanatekwa, halafu unasema busara zitumike. Busara gani itumike? Mnaibiwa kula wazi wazi, masanduku yamejaa kula. Nasema busara zitumike. Busara gani hapa? Iba uone wakati wa Lissu. Iba uone. Mimi nimeshuhudia kwenye maandamano, nimeandamana nafikiri sehemu zote mbili nikiwa na Mbowe kule Geita, kule Kahama, kule Sengerema, kule Bariadi, kule Musoma, nimekuwa na Mheshimiwa Mbowe. Maandamano yalikuwa mnaandamana barabarani, upande mmoja napita magari, nyinyi mnaandamana upande mmoja. Nilipomaliza maandamano kule Bariadi nikaja kuungana na Mheshimiwa Lissu. Singida, Dodoma na Morogoro. Kule haikuwa hivyo. Lissu anambia maaskari, pisha hapa. Hii barabara ni barabara wanaandamana wanadamu, sio magari. Tuna kibali halali na ni haki yetu ya katiba kuandamana. Kwa hiyo magari haya yasipite pembeni hapa, yakae pembeni mbali kabisa, kiasi kwamba akipita mlevi mmoja hapa kichaa akagonga maandamano, magari yasubiri. Safisheni barabara fulani, mwambie watu wapite barabara nyingine, sio pita barabara hii. Na maaskari waligoma, waliona, wakalowana, wakaacha barabara zote yote ikajaa. Kwa hiyo hiyo busara ya kusema tuandamane pande moja, hamna. Yote ni watoto wajae. Unakumbuka vizuri kule Mbeya alipopita naibu waziri mkuu Dr. Biteko, waziri mkuu na vingola vyake na mapolisi kibao. Lissu akasema hamna barabara kupita waziri mkuu hapa, tafuta njia nyingine, asubiri huko nyuma. Alichochola akapita pembeni huyo waziri mkuu mbele ya Lissu, alipita pembeni na hakufanya chochote kile. Tunamhitaji mtu wa namna hii,
Anayeweza kulazimisha.
mkitu nani ana nani. Yes. Kwa hiyo kifupi ni kwamba naamini mazingira tunamhitaji sana Mheshimiwa Lissu, kwa sababu si wakati wa busara tena, si wakati wa maridhiano tena, si wakati tena wa hekima tena, si wakati tena wa kusema bwana tuongee, tuelewane, tufanye nini katika.